Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Inaleta haya sana. Sisi kama vile mkubwa wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi alisema ati sisi wenyewe tuangalie mambo ya nchi yetu, tufanye namuna yote sisi peke tuweze kuongoza vizuri nchi yetu, ile wanaita bonne gouvernance, kwani Mungu alibariki nchi yetu, mali yote iko katika nchi yetu, lakini hatuyatumikie vizuri. Kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi. Kama vile wanasemaka, kinacho mwanzo kina mwisho pia. Nafikiri wakati umefika ambao sasa sisi viongozi tunapaswa kutubu makosa yote tulifanya, kwa gisi sasa kweli tutumikie raia yetu ya Kongo.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Vijana, watoto, jambo jambo mara ingine. Nafurahi sana kufika leo hapa mgini wetu Uvira. Mbele ya yote nasema aksanti sana kuona mumekuja wengi kutupokea. Aksanti sana, tupigiane mikono we. Ya pili nitasema hivi, mimi nimefika hapa na ninasindikizwa na wamemba wa chama chetu AFDC na regroupement AFDC Allié, kuko wa secrétaire nationaux, kuko wa secrétaire nationaux adjoint na kuko wa cadre wengine. Kwa gisi nisitaje moja moja, na waomba wote wasimame muwasalimie les secrétaires nationaux, secrétaires nationaux adjoints, tous les cadres. Aksanti sana. Ya pili nasema tumepokea watu ambao walitokea ku federation. Munajua kuko federation ya Sud Kivu ambayo inaongozwa na Profesa Dr. Landry Chizungu na kamati yake yote. Nitawaomba wasimame tuwasalimie. Profesa Landry Chizungu ndiye yeye huyu anaongoza chama katika jimbo letu la Sud Kivu na wengine wenye kumfuata.
Nasema hivi, kweli mambo yaliyopita hapa Uvira yalituhuzikisha sana, na ndiyo maana nasema kweli na huruma yote na huzuni wote, nasema nachangia na nyinyi shida hiyo mliopata wakati hivyo vijiji vya Mulongwe, ya Kavimvira, ya Kalimabengi, mambo hayo yalipita hapo, mafuriko yote, nasema ati mimi nachangia shida na huzuni hiyo. Ile toka ilifanyika kweli, hakuna kitu ilisha kufanyika, najua hivyo. Mambo yote hapa washefu wote wa mwami wetu waliopita hapa, mwami wa Bavira, mwami ya Bafuliru na meya wa muji wetu wa Uvira, mambo alisema na mambo washefu walisema yote nilikuwa naandika yote, iwe ile ya kuangalia barabara. Kweli ile barabara inaleta haya sana, haya kubwa sana. Barabara kutoka Fizi mpaka Bukavu inaleta haya sana. Sisi kama vile mkubwa wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi alisema ati sisi wenyewe tuangalie mambo ya nchi yetu, tufanye namuna yote sisi peke tuweze kuongoza vizuri nchi yetu, ile wanaita bonne gouvernance, kwani Mungu alibariki nchi yetu, mali yote iko katika nchi yetu, lakini hatuyatumikie vizuri. Kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi. Kama vile wanasemaka, kinacho mwanzo kina mwisho pia. Nafikiri wakati umefika ambao sasa sisi viongozi tunapaswa kutubu makosa yote tulifanya, kwa gisi sasa kweli tutumikie raia yetu ya Kongo zenye hazitushinde kitu, zenye hazina mali kama sisi. Tunaona maisha kule iko mzuri, kwetu maisha ni mabaya. Ile inaitiwa katika Kifransa inatuinterpelle, na ndiyo maana munajua kama toka tulianza vita hii katika société civile na mwenzangu compagnon de lutte katika wengi tulikuwa nao, meya wa muji wa Uvira ni compagnon wetu, anajua kama vita yetu siku yote ni kutumikia raia, ila mjue kama haiko kila mtu njo ile na iko na ina nia ya kusema kweli watumikie raia. Ni vita kubwa tuko nayo na hao watu wenye hawapendi mambo yabadilike, ila tutawashinda. Haiko vile sie hatupashwe kulomba pesa nje, hatupashwe kulomba pesa kwa FMI, kulomba pesa Banque Mondiale. Hapana, mambo na pesa yote iko katika mugini yetu, ni neno tu ya kuitumikia na kuitumikisha vizuri. Na ndiyo maana sisi katika chama yetu, kama unasoma ile wanaita projet de société, Mtaona kama vita yetu ni ile ile tu, na ukiona mtu kiongozi anayetoka kuchama AFDC ama AFDCA kwenye yupo, utaona kama anapenda mambo yabadilike, ila inatuletea maadui, inatuletea maadui, inatuletea zamiri, ila sisi hatuwezi rudi nyuma, kwani mambo yote pia tunatiaka Mwenyezi Mungu mbele yetu. Kila kitu tunafanya tunatia Mwenyezi Mungu mbele, na tunajua kama tutashinda. Kwa nini sisi tuliwezaka kusema ati tunamtegemea kiongozi wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Ni kwani wakati alipokelewa katika kiwanja kabambi ya Kabumbu, ile wanaita Stade des Martyrs Kinshasa, yeye akatia mikono juu akasema ati Kongo hii naitia katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Ni kusema tokea hapo sisi tukasema kweli tutatoka katika umaskini, kweli nchi yetu itakuwa nchi kubwa, tutakuwa na jeshi kubwa, jeshi ambalo litakuwa na vifaa vyote kwa gisi likinge nchi yetu, likinge raia yetu. Kwani kwa ngambo hiyo, iwe kwa jeshi, iwe kwa polisi national, tunapaswa kufanya nguvu yote ili tuwapatie vifaa waweze kutuchunga, walete amani, watu watumike, watoto wapate kazi, wamama waende mashambani wafanye biashara, na wababa waweze kutumika, watu wapate matunzo, watoto wasome. Na hivyo ndio mpango tuko nao. Kweli shida ikingali, kama vile meya alisema, kama hii habari haifike na haitoe matunda, nani mwingine atatutetea? Ndiyo maana mimi nasema kweli, nachukua hatua ya kufikisha hii habari kwa mkubwa wa nchi, na tutaitisha serikali yetu iweze kuangalia mambo yote haya yametajika hapa. Mnajua sisi kama vile wabunge, kazi yetu ni kutetea raia. Ile nafaa ijulikane vizuri, inafaa tunaendelea kutetea raia ili serikali ilete maji, ilete umeme, iweze kutengeneza mabarabara, ilete ukimya na salama, ilete mambo watoto wasome vizuri, watu watunzwe vizuri. Na ndiyo maana nilisema mimi nilipofika hapa nilisema kama siwezi kuya mikono bure, siwezi kuya mikono bure. Nilisema ati na mimi nitaleta mchango yangu kidogo. Haiko vile, mchango yangu kidogo ni kusema tutapana chaki kwa watoto wa masomo waweze kusoma vizuri. Hii yote watatutajia masomo yote ambayo itapewa hiyo chaki. Vile vile nilisema ati ninapaswa kusaidia kwa gisi kukuwa ile wanaita mutuelle ya santé, kwa gisi watu wapate matunzo mzuri, inafaa mutuelle de santé ikuwe. Na ndiyo maana nitatoa pesa ambayo itakuwa kama vile kapitale ya kuanzia nayo mutuelle ya santé. Wakati mtakuwa tu mnafanya cotisation kidogo, mnaongeza kwa gisi wakati moya na wakati yenu anagonjwa, wanamtunza vizuri bila kumlipisha kiasi ya juu sana.
Ile yote nilisema tutapana kwenye congregation hapa ya Wamaser na padiri yupo hapa. Can I have the envelope? Tutatoa hiyo pesa kudioseze ya Uvira, watatumika na watafanya namuna mambo yote. Wakati watu wenyiko wanaingia katika mutuelle ya santé, anaenda kwenye hospitali, hakuna kumlipisha. Wakati facture natoka ikuwe karibu 80% itakuwa pris en charge na mutuelle ya santé. Nikitoka tu leo leo tu nitapana hiyo pesa kwa jinsi ikuwe mwanzo, na kisha mnakuwa mnatia nanyi nusu nusu, kama ni dola 10, kama ni ngapi, mtaweka humo na mnapatwa soins médicaux ya mzuri. Njo vile nakuwaka katika nchi zingine. Katika nchi zingine haiko sema unaenda kwa hospitali wanakulomba pesa unalipa, hapana. Unaonesha tu kibarua yako ama cheti yako kama wewe uko memba ya mutuelle de santé, wanakutunza na vitu yote inafanyika. Ni vile tulisema tuweze kusaidia population ya Uvira. Asante, mnaweza kukaa. Asante. Pia mimi nasikia kuko shida ya maji, tutatoa hiyo ripoti, ila nitaangalia kama na mie kwa kidogo mimi nakuwaka napata, kama ninaweza kutuma camion moja huku ifanye hata forage ya maji mbili au tatu, watu wakuwa wanashota maji. Nitatoa. Munajua tulianza hiyo kazi déjà Bukavu, nawaza munafuataka habari. Tutatuma pia camion itakuja huku kufanya forage ya maji kwa kungoya gisi Regideso ama serikali itakuya kufanya. Ile ni mchango yangu nitatoa. Mambo ingine, Asante. Sasa tutamwambia mbele ya kumupatia nani modérateur kauli, ninapenda mjue kama mimi natoa kabisa shukrani, shukrani kwa population ya Uvira, kwani hakuna chama ilipewa viti ya bunge kama vile chama yetu AFDC. Tulipewa kabisa viti mingi hapa, na ndiyo maana nitaita wadéputé tena yetu, wadéputé wetu wakuje hapa kwa gisi muweze tena kuwaona na kazi wapo wanafanya. Tunasema ati tunapaswa kuendelea na wakati yenye itakuwa wakati ya kutetea juu ya uchaguzi, tutaonana mara ingine. Aksanti. Naona hapa mwanabunge Hamza, mwanabunge La Fantaisie Ndigaya, mwanabunge Furahisha, mwanabunge Maison Escale Kabungulu, yeye ni mchaguliwa wa Fizi, mchaguliwa wa Fizi katika chama chetu. Asante, mnaweza kukaa. Nasema hivi, mambo yote yenye nimesikia hapa nimeandika yote na tutafanya nguvu. Mnajua mie si kwake mtu wa démagogie, hapana. Sipendake mambo ya kusema nitafanya na sitafanya, hapana. Hivi ninakamata hatua ya kusema nitafikisha, kwani mwanabunge kazi yake ni kutetea. Nitafikisha kwa mkuu wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, tumupigie nano mikono. Felix Tshilombo Tshisekedi tunamupigia mikono. Aksanti sana. Ingine yote nimesikia mambo ya kiraze ya hiyo mariviere Kavimvira, Mulongwe, Kalimabenge, yote nimesikia, yote nimeandika hapa, yote nimeandika, hata rapatriement, retrocession ya marecette. Asante sana. Kwa sasa ninamuita atoe majina za maekole ambazo zitapewa hizo machaki na mupatia moderateur kauli. Watoto wa mama ya Uvira oye! Watoto wa mama wa baba ya Uvira oye! Nafurahi sana na mimi nasema hii yote munasema inaingia katika moyo wangu. Natoa kabisa shukrani kwenu. Mungu awabariki. Asante sana. Vijana, watoto, jambo. Jambo mara ingine. Nafurahi sana kufika leo hapa mgini wetu Uvira. Mbele ya yote nasema aksanti sana kuona mumekuja wengi kutupokea. Aksanti sana, tupigiane mikono. Ya pili nitasema hivi, mimi nimefika hapa na ninasindikizwa na wamemba wa chama chetu AFDC na regroupement AFDC allié, kuko wa secrétaire nationaux, kuko wa secrétaire nationaux adjoint na kuko wa cadre wengine. Kwa gisi nisitaje moja moja, na waomba wote wasimame muwasalimie les secrétaires nationaux, secrétaires nationaux adjoints, tous les cadres. Aksanti sana. Ya pili nasema tumepokea watu ambao walitokea ku federation. Munajua kuko federation ya Sud Kivu ambayo inaongozwa na Profesa Dr. Landry Chizungu na kamati yake yote. Nitawaomba wasimame tuwasalimie. Profesa Landry Chizungu ndiye yeye huyu anaongoza chama katika jimbo letu la Sud Kivu na wengine wenye kumfuata. Nasema hivi, kweli mambo yaliyopita hapa Uvira yalituhuzikisha sana, na ndiyo maana nasema kweli na huruma yote na huzuni wote, nasema nachangia na nyinyi shida hiyo mliopata wakati hivyo vijiji vya Mulongwe, ya Kavimvira, ya Kalimabenge, mambo hayo yalipita hapo, mafuriko yote, nasema ati mimi nachangia shida na huzuni hiyo. Ile toka ilifanyika kweli, hakuna kitu ilisha kufanyika, najua hivyo. Mambo yote hapa washefu wote wa mwami wetu waliopita hapa, Mwami wa Bavira, mwami ya Bafuliru na meya wa muji wetu wa Uvira. Mambo alisema na mambo washefu walisema, yote nilikuwa naandika yote, iwe ile ya kuangalia barabara. Kweli ile barabara inaleta haya sana, haya kubwa sana. Barabara kutoka Fizi mpaka Bukavu inaleta haya sana. Sisi kama vile mkubwa wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi alisema ati sisi wenyewe tuangalie mambo ya nchi yetu, tufanye namuna yote sisi peke tuweze kuongoza vizuri nchi yetu, ile wanaita bonne gouvernance, kwani Mungu alibariki nchi yetu, mali yote iko katika nchi yetu, lakini hatuyatumikie vizuri. Kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi, kosa ni sisi viongozi. Kama vile wanasemaka, kinacho mwanzo kina mwisho pia. Nafikiri wakati umefika ambao sasa sisi viongozi tunapaswa kutubu makosa yote tulifanya, kwa gisi sasa kweli tutumikie raia yetu ya Kongo.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia we ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafuta basi kupitia www.nitunda.com ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 00861358043806 0. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.